Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh Abu Bakar Umar Buya, Mufti wa Jamhuri ya Kenya, Alhaj Masudi Nduvini, kaka yetu, mtu wa mambo ya kheri, mwenyeji wetu, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Adam Mwenyepingu, imamu mkuu wa msikiti huu, mzee wetu, mashekhe wa kata mliopo hapa na maimamu kwa ujumla na waumini wote. Walillahi alhamdu kwamba tuko katika jambo jema, jambo la kheri, jambo la baraka, jambo ambalo limesifika, wanaloliimarisha ni wale tu ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, ndio ambao huimarisha misikiti, hujenga misikiti, kuimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Na sisi ndio waumini ambao tuliotajwa na Qur'an. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaziimarisha na tunazijenga. Bilasafi shadid, amarna buyutana wa nasina buyut Allah. Tumeimarisha nyumba zetu na tumesahau nyumba za Mwenyezi Mungu. Ni masikitiko makubwa. Wako jamaatul khair ambao wana uwezo mkubwa, baadhi yao wamesahau kuziimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya kujenga misikiti, na baadhi yao walillahi alhamdu wanafanya mambo hayo ya kheri. Sasa leo tuko hapa Masjid Tauba kwa lengo moja tu, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi, baitan fil janna. Na kuujenga msikiti hapa, Mtume hakusudii kuujenga wote ukaujenga peke yako. Hata ukileta chochote ambacho kitasaidia kujenga msikiti huo, maana yake nawe umejenga msikiti huo na utapata nyumba hiyo. Mwenyezi Mungu ni mkwasi, anatosha kutulipa sote kutokana na amali zetu. Kwa hiyo ukileta tofali katika msikiti huu, ukileta rangi, ukileta cement katika msikiti huu, ukileta mchanga, ukileta kokoto, ukileta chochote hapa Manyumba Saba Ukonga jijini Dar es Salaam. Mwezi wa Ramadhani unakuwa na mambo mengi kidogo, na tunao marafiki wengi Jamaatul Khairi ambao wangeweza kuhudhuria, lakini kutokana na majukumu walionayo inawezekana wameshindwa kuhudhuria. Lakini vyombo vya habari tulivyo navyo, ujumbe huu utafika. Tusijione labda tuliopo hapa ni wanyonge sana, uwezo wetu pengine ni mdogo sana, lakini kupitia Mahasin TV na Al Khair Online TV na wengine, habari hizi zitawafikia Jamaatul Khair kwamba pale Ukonga kuna msikiti unaitwa Masjidi Tauba. Msikiti ule wenyewe wamejitahidi, wameujenga mpaka wamefikia kiwango kadhaa, wanahitaji msaada. Naamini kwamba Jamaatul Khair watawatafuta wahusika wa Masjidi Tauba hapa Ukonga, majumba 6, watakuja watawasaidia, na si kuwasaidia nyinyi, bali wanajisaidia wao wenyewe. Maana ukijenga msikiti si kwamba unawasaidia Waislamu au unamsaidia Mwenyezi Mungu, hasha wakalla. Ukijenga msikiti, ukijitolea katika mambo ya kheri, unajisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo Waislamu, Jamaatul Khairi watakaoguswa na hili, tunawaomba sana, msikiti huko pale, twende tukutane na viongozi waliopo. Tena walilahi alhamdu, niwapongeze watu wa msikiti huu. Ni msikiti ambao uko barabarani, haukujificha. Maana yake ni kwamba ni msikiti ambao unatakiwa utoke vizuri, hauko ndani ndani huko, uko wazi barabarani. Kila unaopita hapa, hii ni barabara kubwa ya uwanja wa ndege. Maana yake utoke msikiti ambao utakaopendeza, utakaofanana na mahala ulipo. Na ndio maana hata thamani ya kununua kiwanja hiki ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya eneo. Location yake si location ya kununua kiwanja kwa bei rahisi. Na ndio maana mkapata kwa bei kubwa kiasi, kwa sababu ya eneo lilipo. Ni mahala pazuri, kila atakayepita anaona nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko pale. Sasa Mheshimiwa Mufti wa Kenya amezungumza na amehimiza jambo hili, amesema vya kutosha. Mimi sina haja ya kukithirisha ayat wala ahadith, kutoa aya nyingi, hadithi nyingi. Nyote mnajua fadhila za kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi mwenyewe nitachangia na ninaamini waliopo hapa watachangia. Na bahati nzuri kaka yetu Masudi Nduvini yuko hapa, naye baadaye nitampa maiki atasema. Huyu bwana Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, ni mtu wa kheri. Misikiti anajenga mwenyewe mwanzo mwisho, na ashajenga misikiti kadhaa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na Mungu akimpa taufiki, pengine anaweza kutamka leo namaliza wote, au namaliza nusu au robo au theluthi, yeye anaweza. Atatuambia i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Sheikh Masudi Mwenyezi Mungu amemrahisishia sana katika jambo hilo. Kuna watu pengine wana uwezo kuliko yeye mara 10, hawajajaliwa kujenga hata msikiti mmoja, hata msikiti mmoja. Yeye ana misikiti kadhaa amejenga Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Sasa hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikisha. Kwa hiyo kabla ya hawa ambao nilioletewa hapa, mimi nitaanza na Alhaji Masudi Nduvini. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe afya njema na ampe umri mrefu ili aweze kufanya mengi katika mambo ya kheri, na muondolee madhila, maradhi na kila shida, na kwa utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Sasa niseme nimefungua harambee rasmi leo. Mwezi ngapi leo? Mwezi 10 Ramadhani. Mimi huwa sipendi kuhesabu hesabu. Wale ambao wanaogopa ogopa saumu ndio kila siku wanahesabu, tena wanaweka kabisa na alama. Leo 7, 9, 8, 10.
Mimi wasipendi kuhesabu hesabu. Kwa hiyo leo ni mwezi 10 Ramadhani, tumezindua harambee rasmi ya kuchangia Masjid Tauba, msikiti uliopo Ukonga Majumba 6. Kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikisha basi aje awaone viongozi hawa ili aweze kuchangia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Basi tumezindua harambee rasmi leo. Nianze kumwomba Alhaji Masudi aseme anachoweza kutuambia leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shari, bila shaka tupo wote. Shari anajua tuko wote tangu jengo linaanza na mpaka linapofikia hivi, anajua harakati zangu zilipoingia. Sawa eh? Tulipokuta hapa pamefunikwa mabati, tukajenga ukuta, tukamaliza na nguzo. Shari anajua. Kwa hiyo hii kipande nilichokipeleka nilikipeleka mimi mpaka kilipofikia Sheikh. Kwa hiyo nitakimalizia kipande cha nyuma mpaka mwisho. Asante sana.
Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. Asante sana. Asante sana Sheikh Masudi, Mungu akujaze kila la kheri. Lakini tuna mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya. Sasa haiwezekani wewe tunakupa wilaya nzima hii alafu mzigo huna. Na wewe mtu wangu sana. Mimi ndo nilokupigia debe ukakaa hapo. Sasa usiniangushe. Hebu tamka. Tamka utafanya nini katika wilaya hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa, mimi nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, yani mambo mawili makubwa kabisa. Jambo la kwanza, dua. Takesha kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya jambo hili. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya wazee wangu. Mama yangu amekwisha tangulia mbele ya haki, baba yangu yupo lakini pia anahitaji kheri. Kwa hivyo kila mmoja katika hao, kwa niaba yao nitachangia matofali 100 100. Kwa hiyo baba 100 na mama 100. Asante sana.
Asante sana. Sheikh wa wilaya ametuonyesha njia. Anasema ameanza na dua, lakini alitakiwa aanze kwa tofali kabla ya dua, kwa sababu Mungu alianza bi amwalikum, alafu ndio inakuja wa anfusikum. Kwa hiyo kwanza tunataka tofali alafu ndio dua. Kwa hiyo Sheikh Adam ametuonyesha njia. Lakini kuna bwana Abdallah Nguyu, imamu, yuko wapi? Hebu atamke anachangia kiasi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Alhamdulillah, mimi nimetanguliza pale kuwa nitafungua katika mlango wa 20,000 na Allah azipandishe 20,000 hizi ziwe nyingi, jambo lipite inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Asante. Naomba wale ambao wa kuanzia shilingi 20,000 peleka.
Maiki. Wale wapiganaji wa 20,000, peleka maiki. Viongozi wenu wamechangia, mashehe wenu wamechangia. Chukua kule 10,000 10 na 5 5 hapa katikati. 10 10 na 5 5, kila mtu atoe. Mjumbe ambaye anayekufaa 100,000. Naam. Shekhe pale bado? Ameshaandika, lakini hujatamka si ngapi? 30,000, shekhe 30,000. Asante sana. Mufti, tufungie. Khitamuhu miskun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Alhadi Musa Salim amenipendekeza mimi nifunge, na nikifahamu fika ya kwamba msikiti utahitaji maji ya kutawadhi na kuyafanyia mengineyo. Kwa hiyo mimi nikiwa siko, lakini patakuja hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu patachimbwa kisima. Naona mgeni rasmi utaniruhusu nikae kwa hiyo.
Shukran, shukran. Barakallahu fika. Jambo kubwa. Kisima ndio kila kitu. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe jambo hili liende kwa usalama na amani, lifanikiwe, na insha Allah tuje kuufungua wenyewe utakapokuwa umekamilika. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.